Sasa mati iko very simple. Ni kuingia kwenye mchezo kesho kutafuta ushindi juu uhakikishe unaingia kwenye nusu finali.
Mliwahi kucheza na KM mchezo wa kirafiki hapa nyuma kidogo, pengine mtaendeleza ile mipango yenu ambayo mlishinda katika mchezo huu mabao 2-1.
Hiyo wakati tumeona kama ni timu nzuri na tunaona juu ya nini naongoza ligi. Ni timu iko physical, ni timu iko good kwa transition, wanaenda mbele mbio mbio wakipata mpira na wanaziwia vizuri. Kwa hiyo yote ni timu yenyewe tumeshacheza nayo, tunajua gisi iko na tunaamini kama tumejiandaa vizuri kwa hiyo mechi ya kesho.
Wachezaji ambao walikuwepo hawapo wamerejea, kina Faisal na wengine. Pengine unaona kabisa kutakuwa na shida ya kupanga kikosi kama wachezaji kuwa wengi kama akina Nkane ambao wanahitajika kuangaliwa namna ambavyo wanacheza ili kuwapanga katika ligi kuu.
Nadhani kila kocha anapenda apate options mingi. Nikizani nikipata ugumu kupanga kikosi ni kusema kama nina wachezaji wengi wazuri na hicho ndio kitu kizuri kwenye klabu hizi kubwa, na naweza sema kama hiyo ni advantage ya yenye tunayo, na tutapanga wachezaji 11 na tunaamini kama performance ya wachezaji itakuwa nzuri.
Sawa mwalimu, kwanza ni kupe hongera kwa matokeo ya jana ya ushindi bao 2-0. Lakini pia tunafahamu baada ya kipindi kirefu Young Africans kutoshindwa kubeba taji lolote, mwaka jana ukafanikiwa kuwapa taji hili la Mapinduzi. Kwanza wewe kama mwalimu una kumbukumbu gani kwenye kichwa chako juu ya mashindano haya ya Mapinduzi na ile furaha ambayo uliwapatia wana Young Africans? Lakini target kubwa kwa Young Africans katika mashindano haya kwa mara nyingine tena akiwepo tena Cedric Kaze.
Nikizani ni kweli wakati tumefika Dar es Salaam mwaka jana nimeshangaa sana kuona watu wengi kiasi chenye nimeona na wanafurahia kubeba kombe ya Mapinduzi, na nikaamini na nikaona kama ni tournament yenye klabu mashabiki wanakamata kwa nani kubwa, na tunaamini kama tuko vizuri kwa huu mwaka. Tunajua kutetea ubingwa ni kitu kinakuwaga kigumu kwa kila tournament wala ligi, lakini tunaenda kwenye mchezo umoja umoja. Wajana tumemaliza vizuri, tuko tunajiandaa wa kesho juu tuangalie na tuhakikishe kama tunaingia nusu finali, afu yangine tutayangalia nyuma.
Sawa, uta nini cha kuwapa sasa wana Young Africans, kwa sababu kumbukumbu ya mwaka jana bado ipo na ilikuwa ndio furaha pekee ambayo walipata msimu uliopita. Wewe binafsi kama mwalimu, kwanza unajisikiaje kuwa ni miongoni mwa watu ambao waliwapa furaha wana Young Africans msimu uliopita kwa kikombe hiki cha Mapinduzi na safari hii tena kwa mara nyingine?
Nikizani ni kweli ni furaha, ilikuwa furaha kubwa, lakini pia inakuja na pressure ingine ya kubeba matarajio ya watu wengi, kusema kama chenye umefanya mwaka jana wanangoja ukifanye tena, na lakini mimi najua kama sisi tumejiandaa vizuri na mimi nimejiandaa vizuri. Tunajua ugumu wa hii mashindano na tunaenda kucheza mashindano kwenye mechi ya kesho. Tunajua kama haitakuwa mechi rahisi, na naamini kama tutafanya kila kitu tunaweza kwa kusema tuwapatie tena furaha. Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oin! Wow!